Msubiri captain achukue kikombe.
Kama tukichukua tunasogea pembeni kwa ajili ya kusubiri captain awe wa mwisho nyuma. Captain atavaa medali na kukabidhiwa kikombe. Captain awe wa mwisho nyuma. Wengine tunasimama pembeni kwa ajili ya kusubiri.
Medali yangu. Ngoja mimi nichukue medali.
Twende Mazige.
Jafari. Basi naomba wakabidhiwe kikombe. Mwenyekiti kile kule. Basi mgeni rasmi anakwenda kumkabidhi captain kikombe cha mchezo wa netball. Hongereni sana, hongereni sana TRA.
Wewe umenihesabu?
Hao ndio mabingwa wa DSSL 23-24, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Wao kuvaa medali na kunyanyua kwapa kwao ni kawaida. Kwao ni kawaida. Kunyanyua kwapa na kuvaa medali kwao ni kawaida. Hongereni sana Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Kuna vote of thanks.
Yeah?
Kuna vote of thanks. Hamna vote of thanks eh?
Hongereni sana TRA. Naomba tusimame hapo pembeni kwa bashasha kabisa tukimsubiria team captain kwa ajili ya kunyanyua kwapa. Kuna kombe linaendelea na ziara nchini. Nadhani hata hili sasa linaweza likaanza ziara. Kuna kombe tunavyoongea liko Serengeti, limesha kwenda mpaka Burundi. Kombe la Mei Mosi. Sasa TRA nadhani na nyinyi mna kazi ya kufanya kupromoti kombe lenu, na sina shaka na uwezo wenu wa kupromoti. Huyo captain sasa anakwenda kupokea kikombe cha mshindi wa kwanza. TRA hao. TRA hao kupokea kikombe kwao sio issue. Wamezoea sana kunyanyua kwapa. Wao. Hongereni sana.
Safi.
Hongereni sana.
Asante sana.
Zilikuwa dakika 90 za namna gani?
Kwanza namshukuru Mungu, mchezo ulikuwa mgumu. Kama inavyojulikana, fainali huwa ni mchezo mgumu wenye upinzani, kila mtu anatamani awe bingwa. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, dakika 90. Mungu ametusaidia, tumeweza kumaliza 1-1, tumeenda hatua ya penati. Penati haina mwenyewe, Mungu ametusaidia, tumeweza kuwa mabingwa.
Toka mashindano yameanza, target yetu sisi ilikuwa ni kuchukua kikombe. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikisha malengo yetu, vikombe vyote viwili kwa maana ya netball na football. Na upande wa football nilizungumza hapo awali, toka tumeanza hatujapoteza mchezo wowote kati ya michezo yote 18 tuliocheza mpaka leo tumekuwa mabingwa.
Naona baada ya kupata bao la kwanza, goli la mapema wakasawazisha, kiti kawa kikaliki. Nini kilikuwa kwenye benchi lenu?
Ya, ni kweli unapokuja kucheza fainali tunategemea tuimalize mechi mapema.
Lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kutumia nafasi nyingi ambazo tulizitengeneza kipindi cha kwanza. Matokeo yake tukaenda kipindi cha pili wakasawazisha. Kwa hiyo timu inavyosawazisha inapata nguvu. Kwa hiyo na sisi kwa sababu lengo letu lilikuwa ni ubingwa, ikabidi tuongeze umahiri zaidi katika kupata matokeo mapema. Lakini kwa bahati mbaya dakika 90 zikamalizika bila kupata matokeo. Tukaenda kwenye mikwaju ya penalti. Kama ilivyo kawaida, penalti sisi huwa hatumwachi mtu. Tumefanikiwa kuchukua kombe hili. Tunamshukuru sana Mwenyezi.
Hamasa yangu kwa wachezaji wetu kwamba wasibweteke. Pamoja na mafanikio haya bado tuna kazi ya kufanya, tunataka tuendelee kuchukua zaidi na zaidi, na kwa taasisi nyingine pia tuna waasa pia kwamba washiriki. Timu sio nyingi sana, hazikuwa nyingi sana, zilikuwa kama timu 15 hadi 17. Kwa hiyo kwa ukiangalia idadi za taasisi zilizokuwepo hapa mjini, taasisi ni nyingi, lakini ushiriki umekuwa mdogo sana. Sisi tunamshukuru kamishna wetu, amekuwa akitupa kipaumbele kwenye mechi hizi na kutupa ruhusa, na kama hivi tunashiriki, tunafanya vizuri. Siku zote ukiwa unashiriki michezo unafanya vizuri, basi hata kazini ufanisi unakuwa mkubwa sana.
Kwenye michezo kama ambavyo hakuna shortcut kwenye maendeleo kwenye mambo mengine, na kwenye michezo vile vile siri ni uwekezaji na maandalizi ya kutosha, hakuna shortcut nyingine. Kwa hiyo kama ambavyo mnaelewa, uongozi wetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ambao unaongozwa na Jemedari Kamishna Mkuu Bwana Alfayo Japan Kidata amekuwa anatupa support kubwa kwenye uwekezaji huo, na kama ambavyo mnaona sasa hivi tumewekeza miundombinu pale maeneo ya Kurasini, viwanja vya michezo, michezo mbalimbali, na vile vile amekuwa anatusapoti katika masuala ya kifedha kwenye maandalizi. Tuna walimu na benchi la ufundi ambalo ni benchi bora kabisa, na sisi kama viongozi ambao tuko nyuma tunafanya jitihada kuweza kuhakikisha yale ambayo yanapaswa kufanya nje ya uwanja, ambayo ni maandalizi mengine na kufanya scouting ya wachezaji, tunatimiza wajibu wetu, na haya ndo ambayo tunayaona. Na kama ambavyo unaelewa kwamba sisi hatushiriki mashindano haya tu, tunashiriki kila aina ya mashindano ambayo tunasikia yanaandaliwa. Kama ambavyo mnatambua, sisi ni mabingwa wa Shimuta mwaka 2023, lakini pia tulifanikiwa kushika nafasi ya tatu kwenye mashindano ya Mei Mosi ambayo yamefanyika mwezi wa 5, lakini pia ni mabingwa watetezi katika yale mashindano ya Mheshimiwa Rais ambayo yanawakilisha jitihada zake katika uwekezaji kwenye masuala ya afya ya Afya Samia Cup. Lakini pia leo hii tumechukua ubingwa kwenye mashindano mawili. Tumechukua kwenye mashindano haya kwa upande wa wanawake wa netball, na hapa pia tumefanikiwa kuchukua kwa upande wa football. Kwa hiyo hii yote ni jitihada ambazo zimewekezwa na kila mmoja anatimiza wajibu wake. Unajua katika ushindi ni lazima kuwe na coordination ya hali ya juu. Management inafanya wajibu wao kuhakikisha wanatupa msaada mkubwa kwenye masuala ya resources zote ambazo tunahitaji. Sisi viongozi wengine ambao ni benchi la ufundi, sisi pamoja na benchi la ufundi tunafanya wajibu wetu ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na wachezaji nao wanatimiza wajibu wao. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya mafanikio, hakuna kingine.
Nini uliwaambia wachezaji wako kuelekea hii fainali?
Ambacho niliwaambia ni kwamba kwanza sisi hatuna ugeni na mashindano wala hatuna ugeni na fainali. Tumeshacheza fainali nyingi na sisi ni giants katika tasnia hii ya michezo, kwa taasisi za umma hata taasisi nyingine za private. Sisi ni miongoni mwa giants katika masuala ya michezo. Kwa hiyo tunapofika katika changamoto kama hizi za fainali, cha kwanza ambacho unahitaji kufanya kwa wachezaji wako ni kuweza kwanza kuwatengenezea ule utulivu wa kiakili nje ya uwanja, kwa sababu ushindi unaanzia nje ya uwanja alafu baadaye ndio unakwenda kukamilishwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo nilichowaambia ni kwamba wale ambao tunacheza nao tayari, kwa sababu ni wageni katika mashindano, wao ni underdogs, sisi tuna faida ya ziada kwamba ni giants katika masuala haya. Kwa hiyo tayari tunakwenda na faida, na kama ambavyo umeona mashindano yalikuwa magumu kwa pande zote mbili. Tumekwenda katika hatua ya changamoto za penati, kwa sababu katika dakika za kawaida 90 hatukuweza kupata ushindi. Lakini sasa mnapokwenda katika changamoto ya penati ndio pale unapoona siku zote timu kubwa mara nyingi inakuwa inashinda kutokana na ile experience, kwa sababu wengine wanakuwa na pressure ya penati. Sisi kwa sababu tulishafika katika changamoto kama hizo, kitu ambacho niliwaita, kama uliona kabla tunakwenda kupiga penati, niliwaambia hapa sasa ndio sehemu yetu sasa kupata ushindi, kwa sababu sisi tunakwenda kudhihirisha ule ukubwa wetu na experience yetu ambayo tunayo kwenye hizi changamoto za mikwaju ya penati. Kwa hiyo na kweli walifanya, bahati mbaya ile yule wa kwanza alikosa, lakini tukajaribu kutuliza ile pressure na wale wengine ambao wamefuatia wamefanya kile ambacho wamefanya, na Mungu ametusaidia tumefanikiwa kuchukua ubingwa.
Sasa neno lako la mwisho kwa wachezaji wako na wadau wa TRA?
Neno langu la mwisho kwa wachezaji, kwanza niseme tu mwisho wa mashindano haya ndiyo mwanzo wa maandalizi ya mashindano yanayokuja, na changamoto ni nyingi. Unajua kufika juu sio kazi, ila kuweza kumaintain kubaki pale juu ndio inakuwa kazi. Kwa hiyo sisi tuna hichi ambacho tumekifanya, tunapaswa kuongeza juhudi maradufu kuhakikisha kile ambacho tumekipata tu maintain, na kama kuna vingine ambavyo vinakuja tuweze kuvifanya. Kwa hiyo nawaasa wachezaji wangu wasijisahau na ushindi, wakitoka hapa waende wakaendeleze mazoezi individually, collectively, tuweze kufanya maandalizi huko mbeleni. Wale ambao tumewashinda wanakuja na changamoto mpya, wanakwenda kujipanga. Kwa hiyo mashindano ya mbeleni tunatarajia atakuwa hivyo, la kwanza. Lakini la pili, kama ambavyo nimewashukuru kwa management ya taasisi yangu kwa msaada ambao wamekuwa wanatupatia, naendelea tu kuwaasa kwamba waendelee kutusaidia, waendelee kutupa ushirikiano, watusaidie pale ambapo tunahitaji msaada wao, na sisi tunawahakikishia wao wakitimiza wajibu wao na sisi huku tunatimiza wajibu wetu. Lakini cha mwisho ambacho ni cha msingi sana ni kwamba sisi ni Mamlaka ya Mapato Tanzania, ni mamlaka ambayo imekasimiwa mamlaka ya kukusanya mapato ya nchi hii. Kwa hiyo mnavyoona tunafanya hizi jitihada za kuweza kujumuika na hizi jamii zetu ni kwa sababu hawa wote ni wadau wetu, hawa ni walipa kodi wetu, na sisi tunapaswa kuwa karibu nao. Tunapaswa kuwa karibu nao ili kuhakikisha kwamba wanapokuwa na changamoto, zile changamoto ambazo wakati mwingine hawawezi kuziwasilisha tunapokuwepo maofisini, basi tukiwa nao katika maeneo kama haya ya jamii, wanakuwa wako karibu na kwetu, wanaweza kuwasilisha changamoto zao na sisi tukaweza kuwapa ushauri au tukazitatua. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru sana na tunawashukuru kwa mchango wao ambao samahani, kwa mchango wao ambao wanaendelea kutupa kwa kulipa kodi kwa hiari, na niendelee kuwasihi na kuwaasa kwamba maendeleo ya nchi hii yanawategemea zaidi wao, yanatutegemea sisi wananchi tuweze kulipa kodi zetu kwa hiari ili tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais katika ule mchakato na jitihada ambazo anazifanya za kujenga nchi. Kwa hiyo mwisho nimalizie tu kwa kusema kama ambavyo tumekuwa tunasema, kauli yetu mbiu ni ile ile: ukiuza fanya biashara hakikisha unatoa risiti, na ukinunua mteja hakikisha unadai risiti. Na mwisho kabisa, kama ambavyo mnaona hapa, tunasema tulipe kodi kwa hiari kwa maendeleo ya nchi yetu.
Shukrani.
Asante.